Simuoni ana vipi? Yuko wapi?
Awepo anafanya nini sasa hapa? Si nikwambia nakuja kumtimua bro. Tayari ameshaondoka zake. Sitaki mazinguzi mimi. Shamfukuzia mbali huko.
Ah, nipe changu.
Niandikie namba yako inayopokea hela.
Naona aliacha funguo nje akidhani naweza kurudi muda wowote. Sasa sikia, bila kupoteza muda. Tafuta sebleni, ngoja mimi nikatafute chumbani, sawa?
Una hakika itakuwa hapa?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Hamjakamatwa kweli? Maana nilikuwa na wasiwasi sana baada ya James kuondoka.
Alikuwa anasema nini?
Sijui, lakini alikuja na kusema kuna kitu anataka kuniambia kuhusu Sweet. Lakini alibadilisha mada baada ya Sweet kufika na kumsikia akiongea. Inaonyesha kuwa anamuogopa vile.
Au atakuwa amegombana.
Kuna uwezekano mkubwa itakuwa hivyo. Na James anashindwa kujitoa kwa Sweet kwa sababu kuna kitu kinamzuia.
Sweet atakuwa blackmail.
Ndiyo, na hatujui ni kwa kitu gani.
Basi James alikuja kwako kukuomba msaada. Nadhani ukimshawishi kidogo tu atakwambia kila kitu.
Nina uhakika huo. Na mpango wa kwenda nyumbani kwake baadaye, nione kama atasema.
Sawa, lakini kwa makini usitushtukie.
Sawa, na vipi kuhusu simu?
Tumeipata, lakini amefuta.
Amefuta?
Ndiyo. Suzy anasema ameweka backup Google. Lakini sasa hivi tumeweka simu chaji, tunasubiri iwake ili Suzy aifanyie backup.
Basi sawa, wakati nyewe mnasubiria simu, wacha mimi nikamsikilize James. Na inabidi nimuwahi kabla Sweet hajamtishia na akabadilisha mawazo. James, nimekuja kukuona ndugu yangu. Maana muda ule uko nyumbani kwangu pale haukuwa sawa kabisa. Na kwa bahati mbaya nilishindwa kukuuliza kwa sababu Sweet aliingilia. Hebu niambie nini shida?
Mimi mbona niko sawa tu bro. Niko sawa.
Hapana James, wewe ni rafiki yangu na nakujua vizuri sana. Kiukweli ni kwamba hauko sawa. Kuna jambo litakuwa linakutatiza. Kuwa muwazi kwangu. Kama mimi ninavyokujaga kwako kuomba ushauri na unanishauri. Sasa na mimi nataka kuwa msaada kwako. Niambie.
Sina tatizo kabisa Kevi. Kwa hiyo wewe kaa kwa amani tu. Nikiona tatizo mtu wa kwanza kuambia ni wewe. Mimi niko poa tu mbona.
Poa, lakini ukijisikia kuongea niko hapa kukusikiliza.
Poa poa.
Na vipi shemeji? Anarudi lini?
Hata sijajua bado. Kazi zao zinachukua muda mrefu sana. Wakati mwingine hata mwaka.
Sawa. Lakini angalia sija kapata mwanaume mwingine. Si unajua mahusiano ya mbali.
Atarudi tu rafiki yangu, usio na wasiwasi.
Sawa kama umeamua hivyo. Ngoja mimi nikuache.
Haya, poa poa.
Sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Amekwambia chochote?
Hapana, amebadili mawazo kabisa.
Atakuwa Sweet amemtishia.
Ndiyo, sijui Sweet kamwambia nini. Inabidi tupate ushahidi wa kumfunga nao. La sivyo ataruka mashtaka yote maili 100.
Nimeipata. Nimeipata.
Kweli?
Hapa itabidi nisubiri kidogo mpaka Kevi atakapokuja kwangu. Najua hatakuja tu kuniomba ushauri. Lazima aje.
Hapo ndipo nilikuwa napataka sasa. Nimeongea na Kabiru na akasema kuna bomu kairusha kwa Kevin na Anna. Nahisi kutakuwa kumetibuka huko.
Bomu gani hilo?
Kabiru ameenda kule na akasema mimba ile ya Anna ni yake.
Safi. Sasa hapo James, Sweet na Doctor wamekwisha.
James, ulikuwa unataka kumwambia nini Kevi? Ulitaka kuharibu mipango yetu, si ndio?
Madam Sweet, siri yangu ya mimi na wewe iko salama kabisa. Ni wasiwasi wako tu.
Unahisi sina utimamu eh? Au unahisi mimi ni mtoto? James, mimi nina akili timamu. Sawa? Alafu kitu ambacho ukijui ni kwamba unajiona wewe ni mjanja sana kuliko mimi.
Madam Sweet, umenifikiria vibaya tu na umewaza mbali sana na umefika mbali sana. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nataka nimwambie Kevi ya kwamba akuoe kabla mtoto hajazaliwa. Hakuna kingine. Ni hilo tu. Basi tuwe pale ndo ukawai.
James, ulikolalia wewe, mimi ndo nilikoamkia. Sasa ukiendelea na hiyo tabia yako, ukijifanya wewe ni mjanja, James nitakuonyesha. Mimi sitaki kuchezewa akili yangu hata siku moja. Sitaki James. Kama nimeweza kumpoteza rafiki yangu wa damu ambaye nimecheza naye toka utotoni, sishindi kukupoteza wewe tumekutana ukubwani na kupoteza dakika moja. Dakika moja.
Madam Sweet jamani, mimi na wewe tumetoka mbali sana na tumefanya mambo mengi sana. Nashangaa leo unakosa uaminifu kwangu kwa kitu kidogo kama hiki. Unahisi mimi naweza nikakuzunguka? Siwezi.
Hivi unajiona macho yako yanavyodanganya? Sasa endelea kuchezea akili yangu. Unajua jinsi gani nilivyohangaikia ili penzi, na yoyote atakayepita pita kwenye njia zangu namfyeka tena haraka sana.
Naomba uniamini Madam Sweet. Wewe ni bosi wangu, utabaki kuwa bosi wangu na utaendelea kuwa bosi wangu. Na kuheshimu sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nyinyi akina nani? Na kwa nini mnaingia ndani kwangu bila hodi? Mmechanganyikiwa eti?
Habari zenu? Bila shaka wewe ndo Madam Sweet.
Ndio ni mimi, nikusaidie nini?
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa tuhuma za kujaribu kufanya mauaji. Na lolote utakalozungumza kulifanya litatumika kama ushahidi mahakamani.
Nyinyi mmechanganyikiwa eh? Mauaji gani unayozungumzia wewe? Mimi sijai kuwa hata panya. Wewe unazungumzia mauaji gani kwanza? Eti wewe James? Nyinyi mmechanganyikiwa.
Unafahamu binti?
Suzi mpenzi wangu. Kumbe bado uko hai hujafa. Oh, wa. Afande.
Madam Sweet, naona umefurahi kuniona eh? Kwani mwisho wa ubaya ni aibu. Ona sura yake ilivyomporomoka. Alafu haina haja ya kujitetea sana. Ushahidi wote nimeshakabidhi katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni bora ungetii sheria bila shuruti. Afande,
Mimi siendi popote.
fanyeni kazi yenu bila kumsahau huyu kibaraka wake.
Hapana. Mimi Nimesema hakuna mtu wa kunigusa. Hakuna mtu wa kunigusa nimesema.
Tii sheria bila shuruti. Twende.
Wapi niende wapi? Niende wapi mimi? Niende wapi? Mimi siondoki, mimi siondoki. Mimi sijaua jamani, mimi sijaua. Mimi sijaua, nimesema sijaua. Yes. Mimi sijaua, sijaua. Niacheni, niacheni. Niacheni. Mama, mimi sijaua. Mimi sijaua na mama.
Twende kwa jeshi la polisi.
Sina kosa afande.
Twende kituoni.
Nimefanya nini kituoni jamani?
Ana
Hiyo ni kwa mateso yote unayosababishia na kwa uongo wote ulioniambia. Alafu unaona hilo? Hilo ni kwa jaribio la kutaka kumuua mwanangu na kumchukua kutoka kwangu. Kuanzia leo Kabila, sehemu yoyote ile ambayo tutakutana, sehemu yoyote ile, naomba ubadilishe gia. Hii sura hii sura ione kama kituo cha polisi.
Sidhani tena kama unalo la kujitetea tena Dr. Ken.
Sio kweli bosi. Alichokisema yule dada ni uongo mtupu.
Hatuwezi tukapuuzia ushahidi ambao uko mbele yetu. Na kuanzia leo umefukuzwa kazi. Na ninakushauri tu tafuta mwanasheria mzuri, kwa sababu kunakoelekea naona kabisa hii kesi kuna uwezekano mkubwa sana kwenda kufuta leseni yako udaktari.
We Suzi. Suzi, huwezi kupata hata nafasi ndogo tu ya kunisamehe mamangu, eh? Licha mambo yote haya, hisia zangu kwako zilikuwa ni za kweli Suzi.
Nisikilize James. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye anaona raha kuwaumiza wenzake kwa faida zake binafsi.
Nitabadilika na kuahidi, eh? Nitakuwa mwanaume yule unayemtaka wewe. Naomba unipe nafasi moja tu tafadhali.
Kwa heri James. Siwezi kusema nilifurahi kuonana na wewe kwa sababu kuonana kwetu kuliniletea zaidi ya maumivu. Samahani sana James. Kwa sasa sina imani tena na wewe.
Suzi. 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 Ah.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, Penda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika.
Hello. Unajua ni kwa nini natabasamu? Jambo ni dogo tu. Download sasa pale Play Store Simulizi Maxi kwa hadithi nzuri, nono, tamu, mikasa mbalimbali ya maisha, hadithi za ushirikina, uchawi, mapendo, huba, vitu kama hivyo. Ni Simulizi Maxi pale kwenye Play Store. Download sasa ili ambatane pamoja nami katika ulimwengu huu wa kutabasamu. Jambo hapa ni kutabasamu tu, tabasamu ndio mpango mzima. Cheka wewe ufurahishe maisha.
Usibaki nyuma, pakua Simulizi Max sasa.